Hii ni tuzo ya tatu kwenye mechi minne. Mechi minne. Kwenye mechi nne. Tuanze. Haina shida. Mambo ni kwa ushahidi, au sio? Hii ni tuzo ya tatu kwenye mechi nne alizocheza Emmanuel Keyekeh, man of the match. Ubora wake unathibitika hata juu pale wakati wanajadiliana nani wampe tuzo, waliona kabisa huyu anastahili. Amefunga goli, hajafunga, amefunga bado. Lakini amecheza vizuri, ameisaidia timu kupata matokeo mazuri. Tunamshukuru. Na hizi tuzo tutazichukua sana msimu huu. Kila mechi lazima tuondoke na man of the match. Kaka nina nayo, msaidie mchezaji.
Tumweke kwenye listi Keyekeh ya MVP msimu huu.
Insha Allah, panapo majaliwa. Na sisi sio Keyekeh peke yake. Msimu huu tunaweza tukatoa ma MVP hata wanne kama inaruhusiwa. Hata 10 ikiwezekana. Squad tuliokuwa nayo ni squad ambayo ina wachezaji wazuri, mchezaji mmoja mmoja, na Pamba wasisikitike sana kufungwa na Singida Black Stars. Sisi ni timu ya kwanza kuifunga Pamba msimu huu. Walikuwa wanasema wao hawafungiki, tumewafunga na tumewafunga katika uwanja wao wa nyumbani. Ila wasijisikie vibaya, sio peke yao watakaofungwa kwenye uwanja wa nyumbani msimu huu. Tumeshawafunga Ken Gold kwao, tumeshawafunga Tabora, Kagera Sugar kwao, leo tumewafunga Pamba kwao. Tutaenda nyumbani kucheza na JKT tarehe 29, alafu tutaenda Mashujaa nao pia tutawafunga kwao. Hiki kikombe kila mtu atakinywa ndugu zangu. Tuna timu bora, tunajiamini sana na timu umeona inavyocheza, inacheza kibingwa. Kwa msimu huu ndugu yangu, maswali yasiwe mengi. Maswali yasiwe mengi, majibu mtakuwa mnaona wenyewe moja kwa moja hapa katika uwanja.
Kuna shabiki alisikika pale jukwani akisema kwamba lile goli mmeotea tu. Vipi?
Tumeotea? Kwanza lazima hili goli lipewe heshima yake. Hili ndio goli la kwanza kufungwa katika dakika za mapema msimu huu. Goli la kwanza limefungwa na mchezaji wa Singida Black Stars. Timu yetu imetengeneza rekodi. Yaani ligi hata ikiisha leo tumetengeneza rekodi ya kipekee. Hata isipoisha tumetengeneza goli ndani ya dakika, sio dakika 20, ndani ya sekunde 30 za mwanzo hapo.
Sekunde 40.
Vyovyote, lakini ndani ya dakika moja ya kwanza tumepata goli la mapema na ndio goli pekee la ushindi. Kwa hiyo pengine na sisi tungeingia kwenye ule mfumo wa Pamba wa kujitamba kwamba wao ni watu wa kutoa sare na kila mechi. Tumeona walicheza kule na Azam FC, wakakamia mechi wakapata sare. Wamekuja pia hapa wamekamia mechi, lakini tukasema hii mechi tunaiamua mapema kabisa kabla mambo hayajawa mengi. Namshukuru Mungu tumepata matokeo na vibe la mashabiki wetu wa Singida mnaosikia. Kwanza kipekee niwapongeze sana mashabiki, wamesafiri usiku wa manane kuja mpaka hapa Mwanza kuisupport timu yao na wameshaonesha spirit kwa wachezaji. Hii ni mwanzo. Kuanzia sasa kila mechi ambazo tunaenda kucheza mtaona hili kundi linaongezeka kwa sababu sasa hivi timu ina raha mpaka mate anatoka. Tupo kileleni ndugu zangu, ni baridi kali sana, naomba nikavae koti.